Jazakallahu khair. Kwa mfano umemwona mwanamke na wewe unampenda, au imetokezea kumpenda mwanamke huyo na wewe bado hujawa tayari kuoa, je, yafaa kumwambia mwanamke huyo akuvumilie mpaka utakapokuwa tayari kuekesha mwanamke?
Yafaa. Yafaa kama mwanamke naye ataridhia, amekupenda, mkasubiriana, ukajipanga sawa. Au ikiwa wazazi mashallah ni wazazi waelewa, wazazi hawana tabu, unapanga na wazazi tu, unaozeshwa, alafu wewe unavumilia, lakini mkeo tayari. Hilo jambo ni jambo muhimu sana. Yaani unaongea, watakiwa uwe jasiri, si ushapenda afu una kitu ndio wajipanga, natarajia kupata kazi, kuwa jasiri. Bwana mimi mzee, mimi nitajiripua, mimi namuoa. Alafu mimi nitavumilia kwa. Yaani aishi kule kule lakini mkeo. Hivi kuishi kule kule ni mkeo na kuishi kule kule si mkeo, hivi bwana? Yaani mavumiliana, mtu ajipanga, lakini mumeo na mke wangu mmeshapendana lakini ajipanga, ipi bora? Yaani ni wazazi tunao pia, wazazi sasa wamevurugwa. Hakika unapata wazazi vizuri, sawa. Si mzazi, kwani mzazi atakosa nini ikiwa akulisha huku umeolewa? Na atapungua nini wakati hakuna? Kuna wakati si akulisha hujaolewa, lakini sasa hivi akulisha alafu una mume, mume tu ajipanga. Kama unapata wazazi pia wanamke wenye akili, hilo ndio jambo bora. Alafu siku moja moja kama pale pale nyumbani unakuja, mzazi anasema tu, kama mimi, kama natokea mimi naelewa. Tuje hapa bado. Mimi naelewa bwana. Naambia tu wife andalie chumba. Kosa, hamu kosa. Si kijana ajipanga huko na huko tushawaozesha. Sasa haramu kukutana. Sio haramu, hii ni ibada, huku ni kusaidiana. Wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo mema na kumcha Allah. Kuoa ni kumcha Allah. Hawa wanafanya tendo la ndoa, hawazini. Huyo anajipanga na kupa tu bamkwe. Na siku ukijisikia bamkwe text. Bamkwe salamu alaykum. Salam. Basi. Unajua yani mushkeli tuliokuwa nao sisi yani dini. Ndio maana yani tatizo dini, yani tungeijua dini vizuri tusingepata shida. Lakini dini sisi hatuijui vizuri.